Wal amru al-ashna, na ni jambo lilokuwa baya zaidi lenye kuumiza, mauti. Wal kasu alladhi ta'muha akrahu wa absha'u, na ni kinywaji ambacho ladha yake akrahu, inakirihisha, haifurahishi hata mara moja. Wa absha'u, na yenye kuumiza au kusokota kwenye shingo, mauti. Wa annahu al-ahzamu lilladhat, na kwa mauti ndiyo anayekata kabisa raha na starehe ya mtu ambaye yeye alikuwa nayo au amejipangia au anatarajia kuipata starehe hiyo. Basi mauti kazi yake al-ahzamu lilladhati, yanakata raha na starehe kabisa. Wal afdau lirahati, na mauti bwana yanaleta fadhaha kwenye raha. Yani wewe unapokuwa na raha, basi akitokea mauti raha yote inaondoka, unaenda katika fadhaha tupu. Sasa raha yote inakuondoka. Pale mtu ambapo wamekaa watu na furaha za ukubwa, wanasubiri jambo limalizike, lishaanza. Wali akiwa na kadhi, wakienda kwa biharusi kuchukua idhini, wakisubiri kuja jambo kumaliza tahamaki, wanarudi kwa mume kumaliza tu ijabu na kabuli yake. Mume wanashangaa, hajibu, hatoi kauli, huyo kaamka, kipofu kinamtoka. Taarifa inamkuta bi harusi, mume wako mtarajiwa ambaye hivi sasa ndio alikuwa anaozeshwa, ghafla moja ameshafariki dunia. Si yeye tu bi harusi, bali jamaa wote wa bi harusi, baba mama, jamaa wote wa bwana harusi, baba mama, na wote jamaa na marafiki, hawatakuwa na raha tena. Fadhaa ile iliyotokezea imewafanya raha iwaondoke kabisa, hakuna raha tena. Hayo ni mauti. Wal afdau lirahati wal ajlabu lilkarihati, na mauti sifa yake yanaleta, anavuta kwa kasi kubwa sana. Alilkarihati, mambo yote yale kuchukiza ambayo yasiyopendeza kwa mtu na kuondoka furaha, mauti yanaleta, yanasukuma. Hayo ndio mauti. Hivi ndivyo alivyo. Fa inna amran yaqta'u awsalaka wa yufarriqu a'dha'aka wa yahdimu arkanaka lahu al-amru al-fadhi wal khatbu al-jasim wa inna yawmahu lahu al-yawm al-azim. Fa in amran yaqta'u awsalaka, ikiwa kuna jambo ambalo linakata asili yako, linakata muunganiko wako, wayufariku adhaaka, natenganisha na viungo vyako, wayahdimu arkanaka, linavunja tegemezi yako au nguzo yako, lahu al-amru al-fadhi, jambo hilo ni jambo lenye fadhaha kubwa sana, wal khatbu al-jasim, na ni jambo lilikuwa kubwa sana. Wa inna yawmahu, na kasiku hiyo, lahuwa al-yawmul adhim, ni siku kubwa sana. Maneno haya anayasema al-Imamu Al-Qurtubi kitabu chake At-Tadhkira safa nambari 24, ameyasema maneno hayo. Akthiru dhikra hadhimi ladhati, kumbukeni sana jamani. Anarejea tena mwandishi kwa maudhui na ile ile msisitizo, kithirisheni sasa kule tahadhari hapa, kithirisheni sana dhikra hadhimi ladhati, kumkumbuka huyu mkataa starehe za watu. Vipi tutamkumbuka huyu mkata starehe? Tutamkumbuka vipi? Hapa sasa Sheikh anatuonesha njia ambazo sahihi za kukumbuka mauti ni zifuatazo. Qala taala, amesema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini msipumbazwe na mali zenu wala watoto wenu, an dhikrillah, mkashindwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa maisha yako muda wako wote unaye karibu Allah, wewe umekumbuka mauti. Kila sekunde unaye Allah katika nafsi yako, huondoki, hukai, husimami, hulali, wewe unaye Allah, wewe unayekumbuka mauti. Hiyo ndo maana ya kukumbuka mauti. Allah anawasifu waja wake wema, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wanamkumbuka, wapo karibu na Mola wao, wakisimama, wakiwa wamekaa na wakiwa kwenye mbavu zao wamelala, wao wako na Allah subhanahu wa ta'ala, na wanavuta tafakuri namna gani Allah ameumba, kwa hekima gani Allah kaumba mbingu na ardhi. Haya yote yanampelekea mtu kuwa na tafakuri ya kina juu ya mauti. Anakumbuka haya mazingira, yanamsogeza kwa Allah, yanampa nguvu ya imani, yanampa nguvu ya kuepuka maasi, yanampa nguvu ya kutekeleza ya kheri. Hapo unayakumbuka mauti. Waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, yule ambaye atamsahau Mola wake akapumbazika na dunia na vilivyomo, mali na watoto, huyo ni miongoni mwa watu waliokula hasara kubwa kweli katika ulimwengu huu. Hawana Mungu hao, mauti hayakumbuki. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihina. Njia nyingine ya kukumbuka mauti ni wewe, anasema Allah, natoeni katika kile ambacho tumekuruzukuni kabla mauti hayaja kufikia, toeni. Na milango ya kheri ya kutoa ni mingi sana. Islamu, kutoa ni miongoni mwa alama kwamba wewe unakumbuka mauti, kwa sababu unajua wakati wote, saa yote mimi naweza kuondoka. Kwa hichi nakitoa ni hazina yangu, na ulichokipeleka mbele ya Allah hicho ni chako, ni benki isiyo katika. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Na chochote, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, na chochote ambacho nyinyi mnakitanguliza tena li anfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu, miongoni mwa khairi, mali uliyokuwa nayo, nguvu uliyokuwa nayo, maarifa uliyokuwa nayo, wewe unayafanya mambo haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tajiduhu inda Allahi huwa a'zamu ajra, hayo yote utayakuta mbele ya Allah, tena ni malipo yaliyokuwa makubwa sana. Ma indakum yanfadu ma inda Allahi baqi, kile ambacho wewe umekitoa hicho ndo chako na utakikuta, na katika hazina kubwa, ambacho kimebakia hicho kitakwisha, na si chako kiondoka, lakini ulichokitoa kule kinaendelea. Kama duniani kuna watu wanaweka fedha benki na fedha ile ikikaa inaendelea kukua na kuongezeka siku hadi siku, basi amali unaitanguliza akhera, kadiri wewe utakapopeleka basi inakuzika zaidi. Ni uwekezaji uliokuwa mkubwa usiokuwa na hasara ni huo. Jambo muhimu sana ambalo Waislamu ninavyoikumbusha nafsi yangu, napenda na nikukumbushe Muislamu. Sisi leo tumekuwa wagumu sana kutoa katika mambo yaliyokuwa muhimu na ya khairati na yenye maslaha makubwa, na katika mambo ambayo hayana maslahi zaidi ya wewe kukutia tu katika mtihani kwa Mola wako, tumekuwa wepesi kutoa sana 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 sana. Michango ya ajabu ajabu inatolewa sana, mtu anatoa sana, lakini sehemu ambayo ni muhimu na ni nyeti kwamba anajua hapa nikitoa Kuna fadhila kubwa sana kwangu mimi, lakini pia na dini ya tukufu ya Uislamu. Hapa mtu anakuwa na sita, Ibilisi anamtia uzito sana, anakuwa mgumu kutoa, na ndio kwenye kheri. Kila ukithirisha kutoa katika yale mazingira ya kheri. Angalia Allah tukufu anasema, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, nikujulisheni biashara itakayo kuwa na adhabu iliyokuwa kali yenye kuumiza? Kasema tujaduna fi sabilillah, mpambane katika njia ya Allah. Yani kila jambo ambalo halina maslahi binafsi yako bali na maslahi makubwa katika dini tukufu ya Uislamu, basi pambana kwa nafsi yako mwenyewe na kwa mali, bi anfusikum wa amwalikum, kwa mali na nafsi zenu. Muislamu anaweza kuwa na sadaka maskini ya Mungu anayo sa, lakini hawezi kutoa. Mfano, hemjiwekee maximum, mimi katika wiki maeneo matatu natoa sadaka. Usione kidogo, kile kidogo ulichokitoa kwa ikhlas ni kikubwa sana katika maslahi yako wewe, lakini pia maslahi ya dini ya Uislamu. Angalia, natoa katika maslahi ya fisabilillahi, kwa maana sehemu maalum ambayo kazi yake kubwa ni kusimamia dini ya Allah katika masala ya wakfu, maeneo ya msikitini kama haya, hemwekeza. Halafu nenda katika sehemu ambayo unajua hapa hakuna nguvu, lakini pana kasi kubwa ya dini ya Allah kuenea hapa katika madaris ya Qur'ani haya na mfano kama huo, hemwekeza tu hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtafute mtu ambaye unaona huyu kweli hasa ni mhitaji na anafanya kazi ya lengo kuu la dini. Mfano, mtu anasoma lakini mazingira yake ni magumu na anataka kusoma mtu huyu, lakini mazingira magumu. Elewa ya kwamba wewe ukichangia huyu mtu akafika pahala akaweza kufikia malengo yake ya taaluma yake ya dini, kitachofanyika na yeye cha kheri kwa elimu aliyokuwa nayo ile, fungu lako ni kubwa, unapata siku zote. Sasa unataka nini wewe? Lakini maeneo haya watu wagumu, roho zinakuwa ngumu, zinauma kutoa. Sehemu nyingine zote mtu anatoa. Sikiliza aya hii Waislamu inatuambiaje? Toeni yale ambayo Allah amekuruzukuni kabla hamjajiwa na mauti. Fayakula, ikawa sababu ya kusema huyo anayekufa, Rabbi, Mola wangu, laula akhartani, ya laiti ungeniachia kidogo, ukaniakhirisha, usinichukue sasa hivi, ila ajalin qarib, mpaka muda mduchu tu, nipe muda mduchu tu, sitaki miaka 20 wala 10, hapana, nipe saa tu au nusu saa tu, nipe mimi nikafanya kazi. Subhanallah, anaomba arejee duniani asife, apewe muda mdugu akafanya kitu ambacho amesahau au hakufanya na muda ushafika, anaona hatari ilikuwa mbele yake. Fa asaddaqa, anasema ili nikatoe sadaka, sio fa usallia au fa asuma au fa ahuja, zote ni kheri hizo, lakini hasa fa asaddaqa, ili nikatoe sadaka, wa akum minas salihina, ni miongoni mwa watu waliokuwa wema. Anaomba hilo katika kipindi kigumu na kizito, anasema ya Rabbi, niachie nirudi nikafanya jambo, nipe muda mdogo sana nikatoe sadaka. Anaona hatari iliyokuwepo na anaona faida kubwa iliyokuwepo ya sadaka hapa mtu ambaye mtu amekuwa kitu hapa duniani. Muislamu, imekuja aya kwa mtu anayekufa anasema maneno hayo, hivyo unadharau kitu kama hicho? Ubaya mambo sasa. Usipotoa mali katika misingi ya kheri, basi wallahi utatoa katika misingi ya shari. Yaani kabisa hilo ulijue, kutoa utatoa tu, lakini ukizuia kwenye kheri, basi utatoa kwenye shari, ukitaka usitake. Shetani ya'murukum bilfaqri, anasema nyinyi, ya'murukum bilfahsha, anakuamrisheni kutoa kwenye mambo machafu yasiyokuwa na maana, huko utatoa wala una hofu kuhonga mtu yeyote, ima unahonga pahala upate jambo lako, Unaonga pahala mambo yako yaende vizuri, wewe una utatoa. Unaonga upate lako katika njia ambazo si za halali, utatoa. Uombe milioni utatoa. Lakini kwenye khairi, waidukumul faqra, anakuaidini ufakiri hapo mtatoa katika masuala ya khairi. Ibilisi huyo. Sasa wewe angalia, ukiona anakuwa mzito kutoa hiyo jambo la khairi, angalia vizuri sana, pigana nalo, pigana nalo, itafika wakati utamzidi huyu, utajisikia raha kufanya jambo lile la khairi. Pigana nalo kwanza, hatua ya mwanzo ni ngumu, lakini ukifika pahala ukaweza, Ibilisi anakuwa anakakando, anakuachia ameshikamia kushindwa, unajisikia raha kweli kweli na ladha kubwa kutoa. Jamani, mwanadamu kila ukimuomba ujue ya kwamba anajenga zaidi chuki na ukukimbia wewe, lakini Allah kila ukimuomba anajenga karibu na wewe zaidi na anakupenda zaidi na unaridhiwa zaidi kila ukimwomba Allah tabaraka wa taala. Sasa kutoa Allah kwake ni sifa, na haishii kutoa, na anapenda kutoa. Yeye hulipa kwa fadhil, kwa ziada, lakini ibilisi kwake ni vigumu. Kwa hiyo sasa angalia, kila ukiwa mwepesi kutoa, unapenda kutoa kwa anaye mwenye haja, kwa maana muhitaji anayesema na asiyesema, wote wewe unakuwa mwepesi, ujue kwamba una ishara nzuri kuwa karibu na Mola wako kwa sifa ambazo ndizo stahiki ambazo mimi natakiwa nazo, ndio sifa tukufu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitazame ile kwa makini mkubwa sana. Ni wachache sana, Mungu atujalie kwa miongoni mwa hao. Allah anasema wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, kamwe Allah hatoweza kuiakhirisha nafsi, hatoweza kuipeleka mbele nafsi. Sikaomba huyu, hatopewa mtu muda tena baada ya muda wake kufa umefika, hapewi. Idha jaa ajaluha, muda wake ukifika, basi mtu hapewi nyongeza muda mwingine tena. Wallahu khabirun bima ta'maluna, na Allah ni mwenye habari zote, mwenye habari kwa yale ambayo mnatenda, ana habari kubwa kwa yale yote ambayo mnatenda, Allah taarifa nayo. Waqala ta'ala, pia Allah mtukufu anasema hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni, katika nyingine mpaka pale ambapo mtu yatamjia mauti atasema rabbi irji'un, e Allah naomba nirejeshwe, nirejesheni jamani, rabbi irji'uni, e Mola nirejesheni. Anaomba kurejeshwa, la'alli a'malu saliha, ili nikafanya jambo lilokuwa jema. Saliha kule fa asaddaka, hapa saliha, sadaka ni miongoni mwa saliha, lakini limetajwa pale kwa sababu muhimu wake. Hapa saliha kwa maana general, lote la khairi, ataliomba mtu nikafanya jambo jema. Fima taraktu, katika yale ambayo mimi nimeacha. Kalla, anaambia hapana, nafasi hiyo haipo. Innaha, hakika hayo maneno hayo, hiyo sentensi, kalimatun ni jumla, ni sentensi, huwa yeye huyo mtu anayekufa, qailuha, ataisema tu. Innaha kalimatun, hayo bwana ni maneno au ni sentensi, huwa qailuha, yeye huyo anayekufa atayasema tu. Yani ni hakika mwanadamu anapokufa, hasa yule ambaye ameishiwa, anaona hatari mbele yake, basi atasema e Mola nirejesheni nikafanya mema tena, angalau ninusurike na gharika hii. Naambiwa hapana, hilo halipo, lazima utakufa. Hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un, anasema ya Rabbi, naomba nirejeshwe mie, la'alli a'malu saliha, ili nikafanya yaliyokuwa mema ambayo sikuweza kuyafanya nikiwa huko duniani. Fima taraktu, katika yale ambayo mimi nimeacha. Kalla, naambia hivyo sivyo. Innaha kalimatun, na hayo ni maneno, huwa qailuha, yeye lazima atayasema. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, hatorejea kabisa, bali ataendelea mbele na Hiyo safari yake ndefu baada ya kufa, kwa mbele yao kutakuwa kuna maisha ya barzakh. Maisha hayo ataishi mja akiwa duniani hayupo wala akhera hayupo, yupo katika mazingira hayo ya barzakhi mpaka siku ambayo Allah tabaraka wa taala atawafufua viumbe. Wa an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala, anasema Umar ibn Khattabi, akhadha anasema Abdullah ibn Umar, Allah mradhi na babake Abdullah ibn Umar qala, anasema akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibayya, alichukua au aliyakamata mjumbe wa Allah mabega yangu mimi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika ulimwengu kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, au wewe ni mpita njia, kuwa hivyo. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhu yaqul, na alikuwa Ibn Umar baada ya mtume kumwambia hivyo, naye alikuwa akisema hivi, idha amsait, utakapofika jioni, fala tantadhir sabaha, basi usisubiri asubuhi. Ukifika jioni usisubiri asubuhi, hiyo jioni hiyo hiyo kuwa tayari, jiandae kwamba wewe utakufa wakati wote. Usijiache ukasema a, ngoja ifike asubuhi nianze kujipanga, huna hilo. Wa idha asbahta, na ukifika upambazukiwa na asubuhi, fala tantadhir masaa, basi usisubiri jioni wewe kwamba ngoja ifike jioni ndo nifanye hivi. La, muda ule ulifanya na uliwezekana kufanya lifanywe, usipumbazike ukasahau ukaacha. Wa khudh min sihatika limardhika, natumia uzima wako kwa maradhi yako uliokuwa nayo. Wa min hayatika lilmautika, natumia uhai wako kwa ajili ya atakayekufaa baada ya kufa kwako. Kuwa tumia fursa hizi, tumia fursa hii. Wa anhu, kwake Abdullah ibn Umar, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ma haqqu mri'in muslimin lahu shay yusi bihi, na ni haki kwa mtu Muislamu ambaye analo jambo yusi fihi, aliusie jambo hilo. Ma haqqu mri'in muslimin lahu shay, na ni haki kwa mtu Muislamu ambaye ana kitu yusi fihi, atusie kwa jambo hilo. Yabitu lailataini, analala katika mausiku mawili, illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, isipokuwa na usia wake tayari ameuandika uko mbele yake. Hasilale katika masiku yake ambaye analala, basi ahakikishe kwamba anaosia anao ameuandika nao. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, akthiru dhikra hadhimi ladhat, yani almaut, kithirisheni sana kukumbuka huyu mkata ladha, yani mauti. Wa an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama suila, aliulizwa, ayul mu'minina akyas, ni yupi muumini mwenye akili kuliko wote? Muislamu, tega sikio vizuri tusikie jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi katika hili hadithi ambayo inaizungumzia Abdullah ibn Umar, na hadithi ni sahihi. Albani anasema ni hasan fi targhib. Kaulizwa, ayul mu'minina akyas, ni wepi katika waumini ambao wana akili zaidi kuliko wengineo? Qala, akasema aktharuhum lilmauti dhikra, yule ambaye maisha yake amekuwa akiyakumbuka zaidi mauti, huyo ana akili kuliko watu wote. Wa ashadduhum istidadan lahu, na yule mwenye maandalizi strong Zaidi kuliko wenzi wao, huyo ana akili kuliko wote. Wa ulaika humul akyasu, hao ndio wenye akili, hao ndio wenye akili. Huku nyuma tumeona miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mtu kweli anakumbuka mauti ni ile dhikri ya kuwa karibu na Mola. Jamani, Qur'ani dhikrullahi al-akbar, Qur'ani ndio dhikri kubwa. Ziko nyinginezo, lakini dhikri kubwa ni Qur'ani tukufu. Na ndio maana wenzetu wema maswahaba na matabiina akina Al-Hasan Al-Basri, tutamwona hivi sasa atazungumza kitu hapa, katika watu ambao walikuwa wakisoma Qur'ani sana ni hao. Mtu ndio anaonekana ni mchanga, kazidiwa sana, kazidiwa kwa siku anaweza kuwa na juzu 3, 5 kwa siku, kasoma hizo Qur'ani. Maximum kama utaamua kusoma Qur'ani serious, basi juzu moja ndani ya dakika 25 utakuwa umemaliza juzu moja. Kwa hiyo mtu kutumia saa moja akakaa pale kusoma Qur'ani haoni tabu. Leo mimi na wewe wallahi kuisoma juzu moja kwa siku mbinde, juzu hiyo moja kwa siku, muone kwamba jambo hili ni zito na la kheri kweli kweli, lakini hatuwezi, hatuna muda, ila time ya vibaraza, time ya story, time ya mirando tunayo, lakini kutenga time budget kwamba hapa sasa hivi lazima nifanye hivi, hilo swala gumu. Na Muislamu na kuahidi, ukiamua kwamba naanza leo, ukienda ukafika wiki nzima shekhe hujakatisha, njoo shekhe nikupe zawadi, njoo nikupe zawadi. Yataka moyo kweli kweli, ujipinde na moyo umeamua kweli kweli. Kinyume chake shekhe, utakwenda 1, 2, 3, utajikaza, mwisho wa siku utaleta sababu tu, shekhe bwana, nilikuwa nimechoka sana, sijisikii. Mbona mengine umeyafanya na hujisikii? Hilo utaleta visingizio vingi huwezi kulifanyia kazi. Uislamu nakuhusia sana, katika miongoni mwa njia ambazo zinakufanya ujiandae vyema na akhira yako, basi ukiwa karibu na Mola kwa kusoma Qur'ani sana, kuna faida nyingi sana. Moja, unaambiwa kila herufi moja unayosoma wewe unapata nini? Thawabu moja. Hey, hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja ni 10 mfano wake, herufi moja 10 mfano wake. Unapata zaidi ya hiyo, inategemea na wewe tu unavyosoma ukoje, ikhlasi yako. Unaweza kupata mpaka 700 kwa herufi moja. Hiyo la kwanza unalipata, unaingiza akaunti yako kwa Mola hiyo. Lakini kubwa zaidi ndugu yangu, unahuisha moyo wako, unaupa nguvu na kasi ya imani moyo wako, unajisogeza kwa Allah kweli kweli unaposoma Qur'ani. Jingine zaidi shekhe, sisi wanadamu duniani hapa wema na wabaya tupo. Kwa hiyo ukitaka protection ya kweli kwa Mola wako, ili kheri uwe mwepesi kuifanya, hasidi asikupate kwenye password zako, ujisikie raha kwenye kheri, Qur'ani dumu nayo, utapata wepesi kiasi ambacho mambo mengi ya kheri utajisikia raha kuyatekeleza, kwa sababu ile nguvu ya roho unayo. Ya yule hasidi anakaa pembeni, kwa sababu kila kikusacha hakupati, umejaza nguvu ya imani katika moyo wako. Hapa pagumu hatupawezi. Sasa zinafuata adhkari nyingine, asubuhi, mchana, jioni, wakati kulala, wakati kuamka, basi sasa hayo endeleza. Lakini Qur'ani ndio dhikri kubwa kweli kweli, lakini sisi tumepiga teke, hatunayo, na pengine hata kusoma hatuijui, maskini ya Mungu. Sasa hebu niambie, tutafika wapi Waislamu? Hadhihi musiba, huu ni msiba. Wa in kunta la taarifu falmusibatu adham, kama hujui basi msiba mkubwa zaidi. Qala wa qala al-Hasan al-Basri, anasema al-Hasan al-Basri, fadhaha al-mautu dunya, mauti yameukashifu ulimwengu, mauti yameudhalilisha ulimwengu. Hakadha al-mautu falam yatruku lidhi lubbin fiha faraha, mauti hayakumwacha mwenye akili ndani ya ulimwengu huo kuwa na furaha. Kuna watu ma intelligent, lakini mauti yamewanyima raha watu wa aina hii. Wama alzama abdun qalbahu almaut, na mja hakufanya moyo wake Hakulazimisha moyo wake kukumbuka mauti, illa saghurati dunya alayhi, isipokuwa dunia itakuwa ni ndogo sana, haitokuwa kubwa, haitomshughulisha dunia. Ikiwa moyo wake ataulazimisha mauti, kukumbuka mauti mara kwa mara, illa saghurati dunya alayhi, isipokuwa mtu huyo kwa dunia itakuwa ni ndochu, dhalili, hata yeye na thamani. Wahana alayhi jamiu ma fiha, na yote ilikuwa katika ulimwengu yatakuwa ni dhalili na duni kabisa, haitomshusha yeye. Wakana Ibn Umara radhiyallahu ta'ala anhuma idha dhakara almauta, anapoyakumbuka mauti, intaqada intiqada altairi. Subhanallah. Umar, Abdullah ibn Umar anapoyakumbuka mauti hupapatika kama vile ambavyo wanapatika ndege, yani kama mtu aliyepigwa na shoti ya umeme hivi, tetemeka kweli kweli, kama unavyoona ile ndege. Basi na yeye mauti yakitajwa anakuwa katika hali hiyo. Hawa watu walikuwa wanaishi na Qur'ani bwana, si mchezo, nyoyo zao zimepaa, zimemshiba Mola. Kwa hiyo wanachokizungumza yakini yao ni kubwa, kwa hiyo wanafikia kuwa na mazingira kama haya. Si wenda wazimu hawa, wamemjua Mola kweli kweli hawa. Sisi tuko nyuma na hawa. Wakana yajma'u kulla lailatin alfuqaha, alikuwa kila usiku anawaita wanazuoni, anawakusanya maulama, anawaita, anafanya kazi hiyo. Leo wewe mafukaha maulama unawakimbia, wala una habari nao. Ukimwona kule unapinda na kwenda kushoto, hutaki kuona naye hata kidogo, unamwona hana thamani. Yeye anawaita maulama, fayatadhakaruna almauta walqiyama thumma yabkuna, anawataka watukumbushe kujua mauti na mengineyo. Mwisho wa siku hao sasa wanaanza kulia, tadhkiri ya mauti na kiyama, mwisho wanaanza kulia hata kaanna baina aidihim janaza, inakuwa kama mbele yao vile kuna majeneza, kuna watu wamo mule wamekufa, basi watu wanalia. Mazingira kama haya kwao yanajitokeza. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, as-sa'idu man u'idha lighairihi, mtu mwema mwenye mafanikio ni yule ambaye anayewaidhika kupitia kwa mtu mwingine. As-said, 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 muungwana, mtu sahihi ni yule ambaye anayewaidhika kupitia kwa mtu mwingine. Ina maana ukisikia mwenzako amefariki, basi wewe ukapata mawaidha na nasaha kupitia kwake yeye, wewe ni muungwana, wewe unajitambua, wewe unajielewa. Au umesikia habari nzito kwa mwingine ukashtuka, ukawajibika, ukabadilika, wewe ni mtu muungwana, ni una awareness, unajielewa, umeamka. Waqala Abu Darda, anasema Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu, idha dhukira almaut, yanapotajwa mauti, fauda nafsaka ka ahadihim, mauti akitajwa useme mimi simo, wala sihusiki. Anasema Abu Darda, fauda nafsaka, ihesabu nafsi yako, ka ahadihim, kwamba wewe ni miongoni mwa mauti. Hesabu hivyo, usijivue. Hakadha, hivi ndivyo walivyokuwa wenzetu na dunia hii, na hizo njia walizipita wenzetu ili kufikia huko kwenye truth ya kweli. Sisi tumeacha njia sahihi, tunafuata njia mbaya. Tunasema mimi sina sali sala tano bwana. Bwana wewe, laisa albirra an tuwallu qibla mashriq al-maghribi, si ucha Mungu kama unaonekana unainuka ukasali. Bado ucha Mungu ni kitu gani? Ni aina nyingine kabisa ambayo haya yote unapokuwa nayo ndipo anakutengeneza kama wewe kweli ni mtu muungwana, wewe ni sahihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe watukufu Islamu Allah tabaraka wa taala atujalie yale yote ambayo ni sahihi na yana mwelekeo wa kubadilisha maisha yetu sisi kwenda kwenye maisha sahihi, ili tufe salama, tuende mbele ya Allah. Allah atupe taufiki kuyaelewa na kuyafanyia kazi, na tuyafanyie kazi kweli kweli. Ama ilikuwa si sahihi, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atuepushe vya kamili. Tuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na atuzuie. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa jazakumullahu khair.